Na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi niliiuza. Barabara inatoka Magu, inapita Bukwimba, inaenda Ngudu mpaka Hungumalwa kwa kiwango cha lami, na ni barabara ya kilomita 71 tu, ni barabara sio ndefu sana, kwa sababu yapo maeneo mengi yanajengewa hizi barabara tunaona, na wengine mpaka zinabanduliwa. Tumeona mwaka huu janga la mafuriko limezoa lami za watu, wakati wengine wanazolewa lami na bajeti inahamishiwa kwenye kuzirudishia zile lami. Sisi hatuna. Jimbo la Sumve hata milimita, yani sijui tunaelewa tukisema milimita, sentimita ni kubwa yani kwa milimita. Hatuna hata milimita moja ya lami Sumve, na sisi ni Watanzania. Na mimi hapa ili nimelisema kwa mawaziri wote wakiwepo. Nilianza na mzee Chamulio, akaniahidi, ahadi haikutekelezwa. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri akanidanganya. Nikaja hapa Profesa Mbarawa nikamuomba, akaniahidi, ahadi haikutekelezwa. Kwa hiyo lugha ya kistaarabu ni kwamba alinidanganya. Lakini sasa nina imani na Bashungwa, hujapata nafasi ya kunidanganya, naomba usinidanganye, naomba unijengee barabara. Na mimi kule watu wana kama watu walivyo watu wengine, nilikuwa naona kule Mtwara umefanya kazi nzuri sana wakati wa haya mafuriko ya kuwafikia watu na kuwatia moyo na kurekebisha miundombinu. Lakini hao uliokuwa unaona lami zao zimesombwa, sisi hatuna kabisa. Sasa hii nchi haiwezekani wengine wanarudishiwa zilizosombwa, mwingine hana. Wasubirie hao waliosombewa lami zao. Sisi ambao hatuna hata lami ya kusombwa na mafuriko tuwekewe, ili na sisi walau ije isombwe tuone kwamba lami huwa zikisombwa, this is what happens. Lakini tukiendelea hivi, sasa hivi nimeona bajeti unarudishia kwa wale waliosombewa lami zao. Sisi bado hatuna. Tufanyeje? Turushe ngumi humu? Kaka yangu Mheshimiwa Mwigulu, mwai kuniahidi hapa mpaka ukaniambia unachukua mkopo kunijengea, hamna kitu hujajenga brother. Sasa naomba. Mimi sasa hivi imani nitakayoamini hapa ni kuona magreda yako Sumve yanajenga lami, kwa sababu ahadi nimeshapewa na Mheshimiwa Katimba. Leo wewe ndio waziri mkuu wetu, nikwambie ndio wana kaimu, mimi nakushtakia watu wa Sumve tumedanganywa sana kuhusu barabara na mbunge wao. Sasa niseme nini humu? Kama utaona uvivu kwenda kwa waziri mkuu na mawaziri sini ya kina Jenista hapo, kuna Simbachawene hapo nyuma, wanisaidie. Sisi tumedanganywa sana, tunaomba sasa na sisi tujengewe barabara yetu. Yaani sasa inafika wakati tunaona sasa sisi
Taarifa.
Mheshimiwa Hamisi, taarifa.
Na nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Siku hiyo wakati anaahidiwa lami na Mheshimiwa Mwigulu, mimi nilikuwepo. Lakini pamoja na kuahidiwa lami, vikao vyote vilivyokuwa vinafanyika vya marais wakati ule anagombea Mheshimiwa Mkapa aliahidi lami ya kutokea Magu kwenda Hungumalwa, mimi nilikuwa Ngudu kwenye mkutano wa hadhara. Lakini akaja akaahidi Mheshimiwa Kikwete, nilikuwa tena Hungumalwa kwenye mkutano wa hadhara. Kaja akaahidi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuja Kwimba, niko kwenye mkutano wa hadhara. Sasa kama ahadi za viongozi wa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, hazitekelezwi, wasiwasi wangu ndio unakuwa mkubwa, kwa sababu ni ahadi ya viongozi wa serikali. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Kasalali, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Hamisi Tabasamu.
naipokea kwa heshima kubwa sana taarifa ya Mheshimiwa Tabasamu, na ninasisitiza, ndio maana nimetaja jina cheo cha waziri mkuu, kwa sababu mimi wakati naomba kura pale Sumve, aliyekuja kunishika mkono ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yeye akasisitiza kwenye ahadi iliyokuwa imetolewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais wakati ule alipokuja Sumve ya kujenga barabara ile, akasisitiza itatekelezwa. Sasa tuko bado kwenye hatua za mwishoni mwishoni. Hebu jamani tufanyeni hili tulimalize. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo barabara ya msingi sana kwenye uchumi na utalii wa kanda ya Ziwa, barabara ambayo inatoka Bujingwa au Fulo, inapita Nyambiti, inaenda Malia na baadaye inaenda Maswa kwa Mheshimiwa Nyongo. Bahati nzuri Mheshimiwa Nyongo sasa uko kwenye mipango. Barabara hii Ni muhimu sana kwenye kufungua mbuga za Maswa na utalii wa Serengeti ya Kusini. Barabara hii imeahidiwa kwenye ukurasa wa 78 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sote tunajua tuko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na kuombeni sana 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 viongozi wangu, Sumve ni barabara, siasa za Sumve ni barabara. Sasa na ninyi mko hapo kutekeleza hilo. Wakati wa kitubio mtubu kama mliwahi kutudanganya, mwende mkatujengee barabara yote, sio kipande, yote, na sisi tuanze kukanyaga lami, maisha yaendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naahidi kama nitathibitishiwa kwamba sidanganywi tena, nitaunga mkono bajeti hii.